Msaada wa kwanza nikupe kwamba msikiti ule haukujengwa kwa hisani ya Magufuli abadan. Na kwa kuwa wewe ni Muislamu na umeuliza na mimi najua kilichoendelea, nitakupa mwanzo mpaka mwisho. Msikiti ule aliyeuomba kutoka kwa huyo muhisani ni Jakaya Mrisho Kikwete siku za mwisho, na akamtengenezea safari mufti wetu akenda Moroko kwenda kufikisha maombi yake na kuyakamilisha maombi ambayo tayari Kikwete alikwisha kuzungumza kule nani hii. Unaona? Lakini majibu yanatoka yanakuja huku, Kikwete kaondoka, kaingia huyo uliyemtaja Mheshimiwa Magufuli. Na Magufuli alikuwa anasema kwamba nimewaombeeni msikiti, lakini mimi nakuambia na hii Ramadhani iliyofunga, wallahi wa billahi wa tallahi hajatuombea msikiti. Aliyetuombea ni Jakaya Mrisho Kikwete na msimamizi ni Abubakar bin Zubair bin Ali. Kwa hiyo hiyo ni haki yako wewe Muislamu ujue hilo. Nikikwambia hivi sio kwamba namchukia Magufuli au nampendelea Kikwete, nakuambia hali halisi ilivyo. Unasikia bana? Nimeshakuona. Unasikia bana? Kama vile unavyoona kuna uwanja wa mpira unaitwa Benjamin William Mkapa. Upo au upo hapa? Aha. Ule uwanja aliyeomba kujengwa uwanja ule na nini? Aliyeomba kujengwa ni Mzee Mwinyi. Hii unajua hujui? Ehe, alafu jina la nani? Wewe mwenyeji wa wapi? Una kwenu kabisa lazima. Mwenyeji Dar es Salaam, hii Dar es Salaam si kila mtu yake. Morogoro shemeji yangu. Haya. Mimi natokea huko Rufiji. Daraja la Rufiji linaitwa daraja la nani? Lakini nani ujenzi wake sasa umejengwa nani na hela imeombwa na nani? Mwinyi. Lakini daraja linaitwa la Mkapa kwa sababu ya nini? Yule kaomba, huyu kaingia. Kwa hiyo ndio kuna sunna zao ndio hizo. Kwa yule anaingia mwisho mwisho, vile vitu vyote mara nyingi vinaitwa kwa jina lake, au watampendelea yule wa nyuma kwamba kwa sharafu yake lazima kitu hichi kiitwe kwa jina lake. Unasikia sana? Ndio daraja lile pale la nani hii la Kigamboni linaitwa daraja la nani la Mwalimu Nyerere. Yupo, alikuwepo, hakuwepo, kaondoka muda mrefu na fikra zimekuja baadaye. Na hata kama fikra zilikuwepo huko nani nafikiri kitu ambacho kilikuwa kinastahiki hasa kiitwe cha Magufuli ni ile bwawa lililotengenezwa kwetu Rufiji, kwa sababu yeye kalisimamia kwa ubabe. Mwalimu Nyerere alishindwa kwa sababu watu wa mazingira duniani walimdhibiti. Hilo unajua, lakini maana nataka vitu vyote unavijua kwa pamoja na unavianalyze kwa pamoja. Watu wa mazingira duniani walimdhibiti Mwalimu asifanye haya umeme na akadhibitika. Lakini kaja Magufuli sasa, Magufuli sasa asema hata mazingira tunayajua, unasikia wewe, lakini lazima tupate umeme. Hao wanaotulazimisha tuchunge mazingira hawataki tupate umeme ili tugomboke na tuwe huru. Na mimi pale namuunga mkono Magufuli. Sasa pale uzuri wake aitwe nani? Magufuli. Unaona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Lakini sasa okay, vitu vingine vina waamuzi. Unaona, mwamuzi anaposema goli goli, sasa sio goli, sio goli. Wakati mwingine inapotokea hivyo. Lakini msikiti ule pale ni msikiti ambao ule pale Kinondoni ni msikiti umeombwa kabisa kabisa kwa msaada, yani aliyesimamia hasa mwanzo mwanzo na wamekubali nani, kama msikiti unaoona Dodoma, ha? Ule msikiti wa Dodoma ule, mimi na Sheikh Suleimani Imran Kilemile tulikuwa tunafanya kazi katika shirika moja la Libya, ndiye tulioshawishi kumshawishi mkuu wa mkoa wa Dodoma Juma Ngasongo, Juma yule nafikiri, tukamshawishi bwana kaongee na Mkapa, unaona, aongee na Gaddafi, unaona, atujengee msikiti.
Sisi, mimi bidhati nilikuwa na uhusiano mzuri na yule mkuu wa mkoa pale pamoja na Sheikh Suleiman Kilemile, tukamshawishi mufti wa wakati ule Sheikh Isa Shabani Simba akubali kutoa ile ardhi. Ile ardhi ni ya BAKWATA, akubali kutoa ardhi ile, ha? Sio kuitoa moja kwa moja, hadi akubali pajengwe huo msikiti. Unaona? Kwa hiyo tukafanya juhudi, tukalikusanya lile shirika la dini la Libya na BAKWATA, wakakaa pamoja, wakasaini mikataba, unaona? Na Juma Ngasongwa akamwambia Mkapa, Mkapa akampigia simu Gaddafi, Gaddafi akasema naleta watu wangu, akawaleta watu wakaja, ndio msikiti ule pale unaitwa wa Gaddafi. Umeona? Yaani kama ingelikuwa nani na mimi wananitaka nitaje, basi nitaja Jongo. Unaona? Lakini sasa mimi mtu niko chini, unaona? Yeye anataja watu wakubwa. Gaddafi siku ya kuzindua msikiti, Gaddafi alikuwa anataka uitwe jiwe la msingi lionekane jina la Mkapa pale. Gaddafi alitaka katika jiwe la msingi liwe Mkapa, lakini Mkapa mwenyewe akasema do, kwa nchi hii huu msikiti hautoitwa msikiti, utaitwa kanisa huu. Kwa hiyo naomba msiweke jina langu. Umeona? Matokeo yake ikawa siku ya kuzindua msikiti akaja Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa Tanzania. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa tutakuja katika hizo wasiwasi wako huo. Umeiona hiyo kamera hapo? Hii kamera hiyo moja, hii hapa ya pili. Ukitasawar, ukifanya imagination kuwa huo ni msalaba, unakubali. Unaelewa? Hiyo kamera namna hivyo ilivyokaa hivi, siko cross hivi. Halafu madirisha yale, tap ile nguzo ya katikati na ile nani, si cross vile vile. Sasa yote hiyo sio misalaba. Msalaba ni nini? Msalaba ni cross iliyowekwa kwa mujibu wa itikadi. Huo ndio msalaba, unakuwa umewekwa kwa mujibu wa itikadi, sio kitu kiko kwa mujibu wa maumbile. Kitu kikiwa katika kwa mujibu wa maumbile, hiyo sio msalaba. Kwa mfano mimi nikisimama nikifanya hivi, msalaba tayari au bado? Sasa tunaambia kufanya hivi haramu. Yanakuingia maneno au bado? Nakuona kama yakuingii. Sasa mimi wakati mwingine nafanya mazoezi, nanyosha mikono hivi. Unaona? Sasa sijatengeneza msalaba. Unaona? Ila nikifanya hivi wakati moyoni mwangu nasema na itakidi naadhimisha, oh, hapo sasa jambo limekuwa kitu kingine. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Sasa kila kitu unachokiona kimekaa cross hivi ukasema itakuwa ni msalaba, utashindwa kuishi. Utashindwa kuishi, utashindwa kujenga nyumba yako. Makina nyumba yako unaoishi kama umepanga au yako mwenyewe, hivyo vitu vya cross viko tu. Yamekuingia au bado? Kama hajakuingia sema tu.
Sawa, huko kote uko vizuri. Huko kote unapozungumza